Kuna taarifa ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ambayo imechapishwa na Rivers United wakidai kwamba wamekuja Tanzania ila wamefanyiwa figisu na Yanga kuelekea mechi yao ya kuisaka hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, amewachana Rivers United na kuambia ukweli Yanga. Yeye ameandika hivi: usiwaamini wa Nigeria, ni watu wa fiksi sana duniani kote wanajulikana. Yanga wasiwekee dawa Monastir ambao waliwafunga Yanga kule Tunisia wakajiweka kwa Rivers ambao Yanga wameshinda ugenini. Unakumbuka hata walipokuja mara ya mwisho walikuwa na polimirali nyingi, ingawa walishinda, halafu walivyorudi kwao walifanya figisu figisu nyingi mpaka mtu mmoja akasema kama ndo hivi hatuchezi, kwa kuwa wanachezaga sana movie za kutisha. Usikute hapa wanatengeneza moja ya kurudi nayo kwao. Nadhani Rivers wao wajielekeze kwenye mechi, waboreshe mchezo wao tofauti ilivyokuwa kwenye mchezo wa nyumbani kwao, vinginevyo wanaweza kupigwa wiki kama Horoya na Simba. NB, madai yao yanatiwa nguvu na upuuzi ule tuliokuwa tunawafanyia Simba wakati ule, tukiamini sisi hatuchezi mashindano ya kimataifa kwa kuwa hayatuhusu. Leo Simba wametolewa, karma inarudi kwetu. Huu ni waraka wa Jemedari Said Kazumari mara baada ya Rivers United kutweet katika ukurasa wao wa Twitter wakidai kwamba wamefanyiwa figisu na Yanga walipokuwa wamewasili nchini Tanzania kwenye kucheza mechi yao ya marudiano ya kuisaka hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Inakumbukwa walishafungwa magoli mawili katika uwanja wao wa nyumbani na leo hii wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wanadai kwamba Yanga wamewafanyia figisu. Na Jemedari ndo kama tulivyomsikia. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.